Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? It's another beautiful day bwana, kivua mvua fulani hivi, lakini haitukatishi tamaa kukupa wewe habari na kutafia vile ambavyo vilivyo bora kabisa. Niko na Hamadai hapa, tutakwenda kupiga story mbili tatu. Ngoma yako ya mwisho na Chidi Benz kutoa. Baada ya ngoma ya Chidi Benz kuna ngoma ambayo walitoa na Ali, moja kati ya ngoma ambayo mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. Swali langu lakini nitakurudisha nyuma, how do you feel unapoimba ngoma ambazo ulifanya na wenzako? Wakati tuko ndani pale nilikuwa naona the way ulivyokuwa unaimba ile Passenger, ukiwa unaimba ile, kitu gani ambacho kina pick kwenye kichwa chako?
Kwangu ni kumbukumbu nzuri cha kwanza, lakini na feel happy kuimba nyimbo za The Mafik kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na create that songs, umeona bana. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye swala la mpaka wimbo unakamilika, unamzungumzia Hamadai. Kwa hiyo ni mmiliki halali wa kuimba popote ninapofeel kuimba. Umeona bwana?
Nataka kuuliza hilo swali.
Ehe, kwa hiyo yani si hamna cha kunizuia, hakuna cha kunini, bali tu nakuwa na feel good kwamba haswa nikiwa naimba live. Umeona bana? Sana sana nikiwa naimba live naona ile ni kama ni kitu ambacho kinanijia kukifanya. Sio, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo sidhani kama ni kuna tatizo nikiwa na kumbushia kuimba nyimbo ambayo yoyote tuliokuwa tukiimba kama group, yeah.
Kuna chochote ambacho unamisi kwa nani mwenzako ambaye umebaki naye na ni Rhino? Kuna chochote ambacho, kuna moments ambazo labda unamisi na mmeweka labda vitu sawa? Maana kuna time kuna mikwaruzano ambayo ilikuwa inaendelea baina yenu.
Of course hatukuwahi kuwa na mikwaruzano yoyote. Yes, hatukuwahi kuwa na mikwaruzano. Ni ile tu kwamba watu washazoea kuwaona sehemu pamoja, wanapokuwa hawawaoni pamoja lazima kila mtu atoe neno lake, yani kwamba mwingine atasema hili, mwingine atasema, lakini kwa sisi wenyewe binafsi hakukuwa na jambo la lolote baya au kama kuna mkanganyiko wowote, hapana. Lakini tu kwenye swala la kazi ndio ile kila mmoja amechukua njia yake, kila mmoja anafanya mitikasi yake, si unaelewa? Yeah. Hicho ndio kitu ambacho kilichopo.
Okay, kwa hiyo hata ikitokea mmepiga kazi ya pamoja haitakuwa The Mafik, itakuwa tu Rhino featuring Hamadai au Hamadai featuring Rhino.
Labda. Yes.
Labda.
Labda itakuwa hivyo, yeah.
Na okay, sawa. Wakati tuko nje ya mic nikuuliza ngoma kuhusiana na Baba Swale, Mjomba Swale. Ni ngoma mwenyewe kuna sehemu nilifumania nikatokea kuipenda sana, nikahisi kwa kipindi kile labda mtaitoa kwa sababu ni kati ya ngoma kali sana.
Kitu ambacho nikufahamishe, sawa, sijui uliposikia, lakini ni ngoma ambayo tuliimba ila tulishirikishwa. Ule wimbo ulikuwa ni wa Shetta.
Okay, yeah.
Yes, wimbo ulikuwa ni wa Shetta, Mjomba Swale ule. Kwa hiyo mwenye wimbo ndo huwa mara nyingi anakuwa na maamuzi na wimbo wake kwamba autoe lini au saa ngapi au aufanyaje au asiutoe. Yeye ndo maamuzi yote hapo kwake. Kwa hiyo hatukuwa kwenye maamuzi hayo, lakini pia nafikiri hata kama alikuwa na mipango ya kuja kuutoa, baadaye ilivyokutokea haya yaliyotokea vifo na nini na nini, nafikiri hata yeye mwenyewe akaona acha tuiache. Kwa sababu pia kwenye wimbo ule marehemu alikuwa kama leader kwenye ule wimbo.
Okay.
Yani ameimba part kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo hata pia na yeye inaleta ile kwamba sasa hata ukiangalia aloimba sana kwenye huu wimbo ni mtu fulani, afu ni hayupo. Kwa hiyo na pengine hiyo imemkatisha pia morali ya kuja ya kutoa wimbo ule, ya.
Okay, sawa. Hamadai unaimba sana. Mimi na appreciate hicho kitu, ni moja kati ya mashabiki zako. Na kingine ambacho kimenifanya nikwambie hivyo kwa sababu hatujawahi yani sijawahi kuplay ngoma yako mbele za watu au tukasikia ngoma yako somewhere tukakutana nao tu hivi YouTube, mtu asi appreciate kwamba jamaa anajua kuimba. Nataka nikuulize swali moja. Je, kuna aina yoyote ambayo labda inakuumiza kufikia labda levels ambazo Unatamani au hapa ambapo upo levels ambazo uko umeridhika napo? Kwa sababu pia hata kaka yako Alikiba naye ashai kukiri kwamba ni moja kati ya vijana ambao wanaimba sana. Tunaona akina Jay Melody, yani ndo era ambayo inawezekana wewe uliwazidi pale THT, lakini ni uzao huo huo. Tumeona Jay Melody, tunaona akina Marioo wanafanya vizuri sana, ngoma zinaenda. Ulikuja na ngoma ile pale na Alikiba imefanya poa sana, lakini Hamadai yani ule mwendelezo ule, je, unaridhika pale upo nako na hizi progress za vijana wenzio ambazo unaziona huwaga zinakukata kwa namna yoyote ukiziona?
Okay. Cha kwanza hazinikati. Hazinikati bali na appreciate kwa kila ambacho nakiona kwa yoyote ambaye anafanya vizuri na appreciate. Kitu ambacho naamini ni kwamba naangalia utofauti wa leo na jana yangu. Umeelewa vizuri eh? Nikiona tu, yani nikipima tu hapo mizani nikiona kuna huo utofauti, basi nafsi yangu inakuwa na amani kwa sababu nilipokuwa sipo ambapo nipo. Umeona bana? Yani kuna hatua ambayo hata kama sio kubwa kwa muonekano wa nje, lakini kwangu mimi nilipokuwa nipo ama nilipotoka na nilipo, kuna hatua kubwa sana ambayo nimesogea. Ushaona bana eh? Yani itakuwa ni uongo kwamba Hamadai ambaye nilikuwa miaka miwili ama mitatu nyuma ndo Hamadai huyu huyu. Hapana, sio hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo huenda pengine hata mbali na mziki, mimi kama Hamadai kuna baadhi ya vitu kibao ambavyo nimepiga hatua, umeona bana, nje ya box. Lakini pia kwenye swala la mziki, mziki upo hivi, sio kila siku utatoa ngoma hit. Umeona bana, kila siku utatengeneza nyimbo nzuri kwa sababu wewe ni mwanamuziki mzuri, lakini kutengeneza hit sio kila siku. Na ndio maana umetoa mfano kwamba hapo katikati umetoa wimbo Niamini, umeenda poa, umeenda, si umeelewa vizuri. Hiyo ndio inavyokuwa. Yoyote, yani fuatilia mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, upo muda atatoa nyimbo itaenda, upo muda utatoa nyimbo itakataa. Si umeelewa vizuri eh? Kuna forcing tu ile kwamba una force jambo lakini yani uhalisia kabisa ili jambo limegoma. Ipo hivyo. Kwa hiyo upo muda ambao kuna mtu upepo unamkubali, anatoa nyimbo 3 4 mfululizo zote zinakubali. Si umeelewa vizuri? Hiyo ipo, lakini kwa sababu nalitambua hilo kwenye mfumo huu wa sanaa kuna ngazi ya juu, kuna ngazi ya chini, ngazi ya juu, ngazi ya chini. Yaani lazima upande na ushuke, ndo ngazi zilivyo. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa kuwa nalitambua hilo, hainiathiri chochote wala hainitafuni, kwa sababu kitu ambacho na kinaishi ndani yangu. Umeona bana eh? Nilikuwa Hamadai kabla sija The Mafik. Si umeelewa vizuri eh? The Mafik ikawa ni moja ya hatua kwangu. Umeona bana eh? The Mafik ilivyo separate, nikabaki Hamadai as a solo artist. Umeona bana eh? Nikaendelea na michakato, nikaja nikatoa mangoma, lakini ngoma ya Niamini fusion ya Alikiba imekuja kufanya ile wow. Si umeelewa vizuri? That's it. Yani hiyo ndo mipangilio ya mziki ama ya sanaa ilivyo. Umeona bana eh? Lazima kuna mwendo, kuna muda mwendo utapungua, kuna muda mwendo utaongezeka, kuna muda mwendo utapungua, kuna muda mwendo utapungua. Hivyo ndo inavyokuwa siku zote.
Sawa, Hamadai ni moja kati ya vijana ambao wanaandikia hata wasanii wakubwa ngoma, lakini Tanzania tumekuwa na tatizo la credit. Sijui ni katika terms za makubaliano ama ni vipi, lakini kwa wenzetu imekuwa kawaida, bwana, hapa huu mchoro ni wa Hamadai, huu ni mchoro wa fulani. Kuna wengine hata ile ikawafanya kushindwa au kuwakatisha tamaa kuendelea kuandika kama akina Jay Melody na akina Kusa na wengine wengi. Kwa Hamadai iko vipi?
Okay, kwangu cha kwanza kwa upande wangu, kwangu hiyo ile ni biashara yangu. Biashara yangu namba 2. Mbali na biashara namba 1 ya mimi mwenyewe kufanya shows na nini na nini, kudeliver project zangu, lakini ile ni biashara yangu namba 2 ambayo nikisema niisusie, kuna baadhi ya watu pia nitawaumiza, kwa sababu kuna watu wanaomtegemea Hamadai ili waende, sio umeelewa vizuri?
Yeah, ili waende.
Yaani kuna watu wanategemea uandishi wa Hamadai ili waendelee kusurvive.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema bana kwa sababu no, mimi sipo hivyo, lakini the way tunavyokuwa nafanya kazi na mtu, kuna ile kama kutakuwa kuna mabadiliko, basi mabadiliko hayo labda ndo atafanya mimi na yule mtu tukae mbali. Sio umeelewa vizuri eh? Ehe, yani kuna ile ku appreciate kwamba bana hii jambo amenifanyia sijui fulani, ile ni roho ya mtu au ni mwenyewe mtu binafsi anaweza kuona kwamba appreciate au asi appreciate. Discipline ni kitu ambacho mimi ndo nakiangalia sana. Umeona bana, vyovyote utakavyokuwa umefanya, vyovyote utakavyokuwa ume appreciate ama usi appreciate, lakini when it comes to me, una discipline ambayo
Na kazi yako.
na kazi yangu au kazi yako wewe ambaye unaitaka mimi nikuandikie, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hicho kitu pekee ndo ambacho mimi kwa upande wangu nakiangalia.
Okay.
Yes, ukionyesha kwamba huja respect kile ambacho nimekufanyia ama nimekifanya, basi nafikiri hiyo pekee inaweza ikakutoa kwenye mchezo.
Okay.
Lakini ukiniheshimu na ukatambua kwamba mimi mchango wangu ni upi kwenye project zako, hiyo peke yake inatosha, hata kama usipofanya, kwa sababu kazi hazijifichi. Si umeelewa? Kazi hazijifichi. Yaani huwezi kuficha kila kitu. Yaani kwamba usiseme, hata unaweza usiseme, lakini kitu chenye kikajionyesha kwamba hiki kitu amefanya fulani.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na Zcute, yeye huwa afichi. Labda kuna mwingine labda yeye ametoa go ahead, bwana sema Hamadai umeandika wewe. Ni ngoma gani ambayo umeandika?
Upo Nyonyo ya Sarafina nimeandika.
Okay.
Wimbo mwingine ambao ulifuata baada ya Upo Nyonyo haya unaitwa wa Sarafina pia nimeandika mimi. Wimbo wa Nay wa Mitego featuring Sarafina nimeandika mimi. Umeona bana. Of course ningeanza kuziorodhesha baadhi ya ngoma itakuwa ni yaani interview itaishia kwenye kuorodhesha project yao. Kwa hiyo mimi nafikiri niseme tu kwamba watu waendelee kupenda mziki mzuri, watu waendelee kumsupport Hamadai kwa sababu dream yake ni kubwa. Ana ndoto ya kufanya mambo mengi makubwa. Umeona bana. Kwa hiyo mimi naomba ni support yenu ndio kitu ambacho nakihitaji sana. Unaposupport mziki wangu ndio ambapo umetaka mimi nifike sehemu ambayo nastahili kufika hiyo. So ukiongea tu like jamaa anajua alafu usupport, inakuwa kama haufanyi kitu. Yaani inakuwa kama hujajitendea haki. Ili ujitendee haki na kauli yako ya kusema mimi najua, basi onyesha support yako kwa namna yoyote ile. Yes.
Kweli. Maswali mawili ya mwisho. Tunazingua katika swala zima la live Tanzania tumekuwa tunatupiwa sana hizo lawama. Tunaweza tukaona wasanii wakubwa ngoma kali, lakini tunapopandishwa pale kwenye stage tumekuwa na ufinyu wa uwasilishaji au watu kufaidi ile show ambayo tofauti na kile ambacho wanakisikia au kukiona katika videos na au audio ambazo zinatoka. Hamadai ni mtu ambaye unaimba sana, ulianza kuimba nyuma ya watu ukiwa unasaidia kipindi kile uko THT. Sasa hivi naona always unafanya mazoezi wewe mwenyewe. Wewe pia ukionaga hizi lawama zinatujia kwa sababu so kwenye wanasema samaki mmoja akioza so wote, japo kuna wengine wanafanya vizuri, wapo wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini unapoonaga zile comment za watu wanalalamika, hata na mataifa ya nje tunatupewa hizo lawama, waga inakukata kiasi gani?
Amia ni kati na waacha na upumbavu wao. So, kama hawajui si hawajui wao. Kama hawajui si hawajui, sasa utamlazimisha mtu ajue. Ashakuwa hajui.